Nikumbuka.
Ndio hiyo. Iko sawa. Yako iko wapi?
Ona sasa huyu amevaa nini?
Ndio hii yangu, ndio hii yangu. Very
Haya, fungua, ikifunguka uniambie.
Ungeniambia sasa nimevaa night dress.
Yangu ikifunguka sasa.
Ati umevaa night dress? Yako imefunguka?
Eh,
Haya, kuja tupige.
Kwa nyumba.
Ndio hiyo.
Ni nguo yangu
Ah,
Ndio hiyo sasa.
mpya.
kwa.
Pata yako.
Eh, ude.
Unamwitaje udem?
Na sasa unajua sasa.
Hujui jina yake?
I know, I know.
Anaitwa nani?
Ubi.
Eh, ati huyu dem.
FB.
Ni wewe. Huyu dem.
Nachoma.
Kuja tupige selfie, acha kusumbua baby.
Mama siwezi niambia mpaka ni nimevaa night dress.
Hiyo si cameraman.
Hii apron nimevaa siku 3 bwana.
Yaani simu yako ni kama let's go. Haya, poa poa.
Ah, wazi.
Asante. Haya.
Ah.
Hii ni parking yangu yote.
Ehe. Oh, hii pagi yako yote. Mara uko.
Eh.
Okay.
Huwa napaka hapa ama pale, lakini wa Mercedes aliingia kanisa.
Oh.
Yake na huko.
Okay. Hiyo ni maembe unakula?
Machungwa.
Oh.
Jana nilienda hosi nikadungwa sindano.
Siku tumeza dawa za malaria zote kama kumeza dawa za malaria.
Niliogopa kumalizia dozi. Nilikuwa nachukua hii.
Eh.
Nikaona kwa kona.
No, corner is nice. Corner is nice.
Welcome.
Oh. Oh, nice. Kwa hamna stima.
Iko. Ah. Iko.
Oh, nice. I like the wallpaper. I love it. Very nice. Very nice. Looks like fluted panels. Si ndio, Moshi?
Mm.
That's very nice.
Mm.
Sasa picha yangu kubwa.
Nilikuwa nimeambia nani?
Iko hapa katikati.
Ule nani?
Jerry.
Eh, nilimwambia niletee portrait.
Ah. Kuwa serious?
Eh, niweke hapa.
Ah, hapana, no, no, no.
Hmm?
Weka portrait yako. Eh, weka portrait yako. Hata refu hivi moja, hiyo iko sawa.
Hizi zimetosha.
Yeah. No, you can add one more if you want, but hizi ziko sawa. Hata hiyo iko sawa.
Mm. Yes.
But this wall is very plain. This now where you could have put console table.
Mm.
Small console table.
Bado hata nataka kubuy table ya hapa.
Coffee table.
Mm.
Iko tu sawa, pole pole tu. One step at a time. Kwenda mbio.
Ah, kuna kitu. Fungua, kuna shopping. Tulisema shopping wapi?
Au.
Ulifikiri najua?
We?
Eh.
Na kwani machungwa tu hujapika lunch?
Si nimekuwa nakula hiyo ndizi.
Ndizi, mbona hujaikaranga?
Mm. Na nimekula hivyo.
Why? Mbona hujakaranga?
Si nimekwambia I'm not feeling well.
Oh, oi.
Mm. Mm.
Si zako?
Alienda shule, ndio maana nilienda kumchukulia place ya kukaa.
Oh, shule.
Mm. Alikuwa anakaanga ndani but kukaja
Mm. Isha connect inafanya?
akahama. Sijui hawa.
Haujai connect?
Kuna mahali niliconnectia.
Mm.
Si unaona umeconnect maji na stima. Lakini sijui vile ina work.
Na inafanya because the outlet ndio hiyo. Ile ndio ya kutoa maji because you need to find an outlet.
Mm.
And then usiku unaweka vitu juu eh. Unaweka vitu.
Niliweka hii kwa sababu ya jua.
Eh. Eh, hiyo iko sawa.
Mm.
Then hapo utafute kitambaa ya kuifunika because hii mjengo na hii vumbi itakuwa inafunika.
Mm. Sasa bado sijatumia.
Mm.
Mm. But kuna beshte yangu alisema atanionyesha ako kwa hiyo side nyingine.
Eh.
Demo ako na kama.
Oh, it's new. Oh, haujai use before.
Yes. Yeah.
Uh-huh.
Eh.
Very nice. Umoshi usukume mlango.
Si huko ni kitambo. Nilikuwa naandika tu vitu.
Wewe ni kama umehamia hapa jana. Hata ona venye hujaweka hizi manini kidogo.
Za wifi bado. Si nimeulizia hapa mara. Kuna wifi nilikuwa nataka mara D department. Wanadeal na wifi ya Safaricom.
Kwani uko na picha Pastor Owuor hapa?
Hey, alikuwa pastor wangu.
Where?
Alikuwa pastor wangu.
Hey, okay.
Mm.
Oh, wow.
Alikuwanga pastor wangu kitambo before rules ziingie.
Before?
Rules ziingie zichange.
Rules.
Rules za, si unajua rules za repentance.
Oh, hakuna kuvaa hivi, hakuna kuweka dreads hapo. Sasa mimi naye nikashika njia.
Kama ile nini? Kama ile yetu ile portable. Hizo watu wameka internet.
Ndio
Mbona wanasema hawana internet? Ndio hii.
Kulikuwa na kitu hivi niliambiwa ni makampuni. Kama hii plot ingine kuna kampuni ya internet inasimamanga huku, wanazunguka na nyumba zote hizo.
Oh.
Eh, so unaona nazunguka hivi.
Hiyo mwingine ataorder na
Sasa tena kuroa
Afunga macho. Sasa hata tayari ushajua sasa.
Sasa najulia wapi na nimekuwa nimelala Moshi akasema anakuja kunisalamia.
Haya. Haya, fungua. Si ufungue.
Eh, nilijua ai. Na vile nimeona fridge yangu ni dry.
Yeah. So Andrew umekuja the right time.
Thank you.
Wakati wa kubeba.
Wakati wa kubeba.
Eh, na nilikuwa nimesema maziwa. Eh. Guy, hiyo yote ni space ya parking. Ah.
Yeah, boot, yes, yes.
Ya boot.
Si mtu abebe kenye ako nayo.
So nilikuletea buy yogurt nikabuy hizi ndogo, so unaweza kula hii leo, kesho, kesho kutwa, hiyo siku nyingine.
Acha nianze hapa na moja.
Kwa nyumba na spoon.
We, my God.
Siwezi hata ziingie fridge.
Yes.
Guys, hope you enjoyed the video guys. By the way, hey God, hey, hakuna kitu hunifurahisha by the way kuona watu kama wana work pamoja, yani wako na urafiki mzuri guys, eh? Hakuna kitu mzuri kama watu wana cooperate pamoja na wako na urafiki mzuri. Hey, mi huwa nina feel poa guys. Kuna marafiki wenye ambao urafiki ingine si ya kufake. Yani guys, hii urafiki ya bibi nini Dem wa Facebook na Oga Obinna, yani wako na ile urafiki mzuri yenye ambao imewekwa na Mungu mwenyewe, Sio ile urafiki ya fake guys, eh? That's why ndio mnaona watu wengi wanasema oh, wanapendana nini. Hata wakipendana mimi nawauliza shida iko wapi? Shida iko wapi? Hata sasa hii Oga Obinna akijaribu tu aseme anataka kuwa demu wa Facebook, nani mwenye atazuia? Nani mwenye atazuia? Hiyo itakuwa furaha yangu. Mimi by the way guys, huwa ninasemanga tu hivi, mimi ninafurahianga watu nikiona wanainuka na nafurahianga kuona watu wakiwa pamoja. Yeah, mimi hufurahia sana. Mimi hufurahia sana juu ninajua wanapofanikiwa na mimi nifurahie pia, mimi Mungu atafanya nini? Atanibariki. So wale wenye ambao mnakaa huko, wengine wanaongea mabaya kuhusu dem, kuhusu Oga Obinna, hiyo ni shauri yenu. Na hata Oga Obinna asipoa demu wa Facebook, eh? Hiyo ituhusu. Ile kitu muhimu, kuna venye amechika msichana wetu mkono akamfikisha penye ambapo amemfikisha. Hiyo nayo tukubali guys, tukubali. Kuna penye amemfikisha, maybe penye ambapo wengine hatungemfikisha. Dem wa Facebook sio mgeni kwa mitandao, but alikuwa amekwama mahali, but kupitia Oga Obinna kuna kwenye amemfikisha. So mi najua kila mtu anahitaji kuwa na rafiki kama Oga Obinna. Kila mtu anahitaji kuwa na rafiki kama Oga Obinna. Juu Oga Obinna for sure akikushika mkono huwa anajitolea kutoka kwa roho yake. Kutoka kwa roho yake. So ila ati nitaonekana aje? Unajua kuna watu guys akitaka kusupport ati lazima aonyeshe watu, yani ako na ile kiburi, but Oga Obinna huyu jamaa ana kiburi. Akiamua kusupport mtu anamsupport with all his heart, yeah? So huyu mtu hata kama atapigwa vita na watu wa aina gani, Mungu lazima atambariki. Alafu pia ukiangalia huyu dem pia yeye ana appreciate the girl, she's appreciating. In fact mimi wacha tu niwaambie, mimi sijaiona dem wa Facebook amefanyiwa kitu na mtu akajibu vibaya. Huyu dem kila wakati huwa ana appreciate. Hata wale wasichana wenye wako Gulf wenye ambao wanasimama pamoja naye, huwa mnamuonanga tu kwa video anasema tu Mungu awabariki. Yani ni dem mwenye anatoa kutoka kwa roho yake, yani ana appreciate guys. So guys, hivyo ndio kumekuwa. Dem wa Facebook na Oga Obinna leo wamekuwa kwa nyumba ya Dem wa Facebook. At least ni poa by the way, kuwa na rafiki mnafanya naye kazi, lazima ujue anaishi wapi. Yeah. Lakini kuna marafiki hata hataki kujua ukaje, bora tu mkutane tu mpige video, yeye mrudi mposti, hata hataki kujua unaishi wapi. Those are the friends we need in life. Mimi kivyangu by the way, mimi marafiki kama hao ndio ninahitaji. Rafiki kama Oga Obinna, mimi naweza muhitaji sana kwa maisha yangu. Hata demu wa Facebook ni msichana mzuri sana. Tena roho yake Yani demu ajigambi, yani ana kiburi, yani ako down to earth. Ako down to earth, watu wangu. So guys, like the video, subscribe na mshare team babe and team babe. Ebu like video, subscribe to my YouTube channel. I love you. Mwah.